Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli gavana yale aliyozungumza kwamba ameongezea wauzaji muguka, ameongezea nini license ya 80,000. Hii haijazuilia uuzaji wa migokaa. Kwa kweli vijana wengi wameathirika na zao hili la migokaa. Kwa hiyo kama kweli wana haja ya kukomboa wananchi wao na kuwanusuru vijana wao, wote magavana sita wangaliungana wakapiga marufuku zao hili la mgokaa ndani ya pwani. Hii ndio ingeleta natija. Lakini leo gavana Mombasa piga marufuku, tumeona mambo kama haya yakiendelea. Kama Kwale County walijaribu kupiga marufuku, wapi si inaenda migokaa. Kilifi, gavana wa Kilifi Bwana Gideon Mung'aro pia naye ana mchakato huo huo wa kupiga marufuku. Sasa sisi tunawaomba magavana wa pwani waungane pamoja, wapige marufuku zao la mgoka, sio kupandishiwa leseni, wapige marufuku ya migokaa yasiingie ndani ya pwani. Hii ndio italeta natija. Lakini akituambia ameongeza sijui leseni, nikiwapatia mfano, angalieni Wine and Spirit zilivyojaa ndani ya Mombasa. Wine and Spirit zinavyoendeleza michakato ya ulevi ndani ya Mombasa, na leseni yao ni 100,000. Wanashindwa hawa? Hawashindwi. Alafu hawa hawa wanamkejeli gavana kwamba tumekuweka sisi. Angalieni hatari nyinyi wa pwani, kwamba hawa leo wana dimandi ndani ya mji wenu, nendeni mkadimandi kule kwao, kama hivi mulete fujo. Leo wasema Jumatatu wataandaa maandamano ati oh, hatutaleta vyakula. Wasilete vyakula, ndugu zetu wa Tanzania Tanga hapa wataleta vyakula. So wanaleta magari hapa vyakula hapa Tanzania Mombasa, ndugu zetu hawa ni ndugu zetu, tumeingiana nao. Lakini leo wanatishia hata hapa wenyeji hawana sauti jamani, na viongozi tuko na haya, ndio tuliwaambia twachagua masanamu ambayo hayawezi kuzungumza lolote. Mmeyashuhudia kama hawa wana demand, wao ndio walimweka gavana. Wewe gavana uliyekuwa na hawa jamaa, sasa wewe nafasi za kazi wape hao jamaa, jamii yako waue kisiasa, kimaendeleo. Ndio haya sasa yanatudhuru sisi, lakini ufahamu huu hamna, mumewaweka wao mbele. Ati oh, tumeongezea sijui nini umeongeza. Pigeni marufuku ndani ya pwani yasingie, ndio tutajua kweli nyinyi mnawatetea wananchi wenu. Leo makamu wa rais anapigana na mihadarati, mgokaa si mihadarati? Mbona Mheshimiwa Gachagua haongelei kuhusu masuala ya migokaa? Lakini nyinyi tunawaomba mngelizuilia zao hili, mkamwona makamu wa rais atazungumza nini, kwa sababu hizi ni kura zao na ndio wanapata pato kubwa sana kwa hili zao. Kwa nini mnaliruhusu zao hili liingie ndani ya pwani nyinyi magavana? Lakini leo serikali kuu wanatuadaa sisi watoto wetu wawe mazombi ati ni cash crop. Kwani nazi si cash crop? Korosho si cash crop? Mbona mtuletei pesa ya hili zao nalo tukalikuza, lakini mnatoa pesa kwa zao la mgokaa, vijana wa pwani wazidi kwa mazombi. Hii tumekataa, na hii ni hatari kwa mpwani. Hamfunguki mashikio kwamba hawa jamaa wanatulaza. Leo angalieni hata nafasi za ajira mnawapatia hawa hawa jamaa. Leo wanazungumza kwamba wamemweka, si jamii hii tu, hata jamii ya Raila ishawahi kusema umemweka gavana. Sasa gavana na hawa ndio vipenzi vyako, hawa ndio mnaweka first priority ya makazi mnawapatia wao. Leo angalia wanavyodimandi ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani. Tuko wapi sisi? Kwa hiyo huu ni mwiba kujitakia gavana. Kwa hiyo tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad na Mheshimiwa Mung'aro na Bia Chane na magavana wote muungane, mupige marufuku zao hili la mgokaa ndani ya pwani. Tuangalie vita hivi baina ya wapwani na Mount Kenya. Hii ndio itapata suluhu. Lakini kama hivi mnavyokwenda kuogopa, maanake ukisema umeongezea license ni unaogopa, umeruhusu migokaa yaingie ndani ya Mombasa. Lakini mshirikiane, mpige marufuku ya kutoingia. Ukishikwa na migokaa kama umeshikwa na unga, hii ingeleta natija. Kitu chengine ndugu zangu, ninasikitika sana leo Kumsikia mzee wetu Bwana Rajab Sumba akisema, maanake leo alikuwa anazungumzia masuala ya pale Town Center ardhi. Leo Boy Scout hajawahi kumwita hata siku moja hii Bwana Rajab Sumba kuzungumzia masala haya Boy Scout. Na ndio pia yeye amedai mzee wetu Rajab Sumba kwamba huyu pia ni mwathirika, lakini leo Boy Scout. Sasa mimi nashangaa mzee wangu Rajab Sumba huyu atakwenda kuzungumza nini ndani ya bunge Boy Scout? Masala ya ardhi atazungumza nini Boy Scout? Kama haya yote michakato inayoendelea ndani ya Mombasa ama ndani ya Mombasa hayazungumzii yoyote, atakuja zungumzia masala ya ardhi ndani ya Mvita Boy Scout? Kwa hiyo watu wa Mvita mumekanyaga mavi, mumeruka mikojo mkakanyaga mavi. Huyu hawezi kuzungumza lolote kuhusu masuala ya ardhi, kitu chochote ndani ya bunge hawezi kuzungumza. Kwa hiyo mzee wangu Rajab Sumba, huu ni mwiba wa kujitakia nyinyi wakazi wa Mvita. Kitu chengine mimi nashangaa kwa mitandao na watu wengi wanaozungumza, oh, sijui nani mwanahabari watakuja kusimama Mvita. Wewe mwanahabari unataka kuja kusimama Mvita, usichukulie ni kitu rahisi tu kama vile Mohamed Ali alivyopata kiti cha Nyali. La, dadangu, fanya kazi yako ya utangazaji. Hii yaitwa Mombasa. Kwa hiyo kama waona biashara kubwa ndani ya Kenya ni kuitwa mheshimiwa, wacha kazi hapo, njoo Mvita uangalie wewe. Wako watangazaji wengi walipigania nyadhifa za kisiasa walianguka. Na wewe kama wacha kazi yako ya utangazaji wataka kuja kupigania kiti Mvita, njoo, lakini nakuhakikishia hutakipata kiti Mvita. Leo wewe umefanya nini jamii ya Mvita na wewe ni mtangazaji? Umefanya nini? Kwa hiyo nakuomba, nakwambia dadangu, fanya kazi yako ya utangazaji, uangalie maisha yako. Leo wataka kuja kuingia katika mchakato wa kisiasa, wewe njoo, tutakukaribisha, njoo, lakini si kazi rahisi utakayoifanya. Hapa pana kazi kubwa sana, lakini wakati ukifika tutakutaja jina wewe mtangazaji. Unaitaka kuja kugombania Mvita, uache kazi hapa, utarambishwa sakafu, kwa sababu tumeona dalili zilipoanzishwa mchakato wa nini wa mpira sehemu ya Kwale, tukajua ile ni njama, huyu bwana ataka kuanzisha nini, atakuingia kwa siasa. Sasa huyu bwana aingie kwa siasa Kwale, bibi aingie kwa siasa Mombasa. Wewe acheni kazi, njoni, tutawaambia sisi kazi ya kufanya. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nasikitika sana sana kwa sababu kama leo wabunge wote wa pwani wako ni Waislamu, hawawezi kuchukua wazee wetu wa kimiji wakawapeleka kwa rais kuzungumzia matatizo ya wapwani. Leo mimi nasikitika sana kumsikia mzee wetu Rajab Sumba akizungumza hakuna wabunge wanaowafuata wao kutafuta ushauri kuwapeleka kwa rais. Hamwigi mifano ya viongozi waliotangulia, kina Ramadhani Seif Kajembe, kina Sharif Nasir, walikuwa wakichukua delegation wakiwapeleka kwa rais kulia vilio vyao kwa sehemu zao. Hapa wabunge wenyewe ni masanamu, watawachukua kina Rajab Sumba wawapeleke kwa rais. Mzee wangu Rajab Sumba, kilio chako ni cha samaki, kwa sababu viongozi tulionao wote hawa waangalia matumbo yao, hawaangalii jamii. Ndio haya nafasi za ajira wanawapatia wale wale wanaowaambia wamewabandika, lakini wenyeji wanawamaliza kifikra, kibiashara, kimaisha, mpaka shule. Hapa wao wanapata basari na kule kwao pia wanapata basari. Huku Abdalla hasomi, vijana wetu hataki kusoma. Atasoma wapi? Wewe wasomesha mtu hapa basari wampata scholarship, kule nako yupata basari. Haya kuna machungu sana na kuna discrimination ambayo wabunge wetu hawawezi kusoma. Haya ni mafunzo. Leo kama angekuwa kwa hizi basari zatolewa kikweli kweli, hakuna mpwani angekuwa anaachwa nje hasomi. Lakini leo wapwani wanapatwa basari, ziko wapi? Basari zote zaenda huko bara. Hapa nyinyi hamtaki kupiga kura. Kupiga kura nini na wewe ufaidishi mpwani? Kwa hiyo kuna mengi. Shukran sana ndugu zangu.